Hongera mtoto wa mwanamke mwenzetu, mpika uji, muuza uji.
Kwa hiyo nataka mjilinde wenyewe, mjikontrol wenyewe, na yoyote ambaye hahusiki na hapa mdhibitini wenyewe. Na mkiona mahali pamewashinda wapeni taarifa polisi. Tunazo nguvu za kutosha. Mimi nataka kuanzia kesho saa 1 kamili nitakuwa hapa na viongozi wenzangu tukishiriki kutengeneza njia. Nataka nione mmeanza hapa kuweka utaratibu wa kuishi na kufanya shughuli zenu za biashara. Tumeelewana eh? Tukisema tusubiri tujenge magorofa, tujenge nini, wanyonge uwezo huo hatuna. Tumeelewana? Sisi tunataka tutuweke bati zetu pale, pachika miti yako miwili, mvua isikupate, jua isikupate, upate riziki yako, maisha yaendelee. Tumeelewana? La mwisho kabisa, hili jambo sio jambo la kisiasa. Hili jambo limegusa maisha ya watu. Mtu yoyote ambaye anadhani ana msaada wa kuleta hapa ili nyinyi mkomboke, tunamkaribisha bila kujali itikadi ya chama chake, bila kujali dini yake, bila kujali kama ni mnene au mwembamba, mrefu au mfupi. Tumeelewana? Ukitaka kujua kwamba hili janga ni kubwa, tulipoteza mwenzetu mmoja. Nikitoka hapa naenda nyumbani kwake kwenda kuangalia mpango wa mazishi ukoje. Tutakwenda kushirikiana na familia kuhakikisha kwamba hiyo safari yake tunaifikisha salama, lakini nataka niwahakikishie kwamba tumepata mshtuko mkubwa mara baada ya kupata taarifa za kifo cha mwenzenu. Ndio watu wajue namna ambavyo maskini anateseka. Kilichoko hapa ndiyo moyo wake, ndiyo maisha yake. Ukikichezea kwa namna yoyote, unachezea uhai wake. Kifo cha mwenzetu ni salamu tosha. Watu wafahamu kwamba ule mtihani ni mkubwa sana. Kwa hiyo kuweni na amani, hakuna yoyote atakayewagusa wala atakayewaondoa. Hapa ndio nyumbani kwenu mpaka dunia itakapofika mwisho wake.
Hao ndio viongozi wetu.
Mrisho Gambo safi. Ndugu serikali, tunashukuru sana kwa msaada wenu sana. Tunaomba tupelekee salamu hizi kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Tunamshukuru sana, tuko chini yenu, msituache. Machinga hawa walikuwa wanalia, tunakimbilia wapi, tunakwenda wapi? Kumbe Mungu wao anawasikia. Asante mkuu wa mkoa na kamati yako, tunasema asante. Rais wetu mwambie sisi kipindi hiki, yani kula sije, tampelekea moja kwa moja Ikulu. Nashukuru sana tena sana, asante sana.
Na nimeagiza kazi ianze mara moja. Chama inatoa shilingi milioni 1 kwa ajili ya kuendeleza kazi hii kwa namna yoyote kuanzia kesho. Shilingi milioni 1 kutoa ni moyo si? Asanteni sana.
Mkuu wetu wa mkoa oye! Rais wetu John Pombe Magufuli oye! Mimi nishukuru tu mkuu wetu wa mkoa. Mwanzo nilikuwa nawaeleza kwamba baba yetu akifika lipo jambo ambalo anaweza akalitamka likatutia faraja. Manake ni muda mrefu kwa kweli tulikuwa tunalia kwamba baba yuko wapi? Sasa baba amefika. Haya aliyoyatamka mmeyasikia na tunajua utekelezaji upo.